أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametujumuisha mahala hapa, mahala patukufu miongoni mwa mahala mutukufu, kama alivyotutangazia rasmi Allah tabaraka wa taala, innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi, hakika si vingine wanaoimarisha misikiti ya Allah au nyumba za Allah ni wale watu waliotangaza rasmi kwamba wao wanamuamini Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo nyumba hizi huimarishwa kwa kutekeleza ibada za sala au itikafu au dhikri au tasbihi au tahlili au tamjidi au salati ala nabii au durusi mbalimbali. Alhamdulillahi, tunaamini kwamba nasi ni miongoni mwa wale wenye kuimarisha nyumba za Allah. Baada ya kutekeleza fardhi ya sala ya magharibi, tumebaki hapa kwa ajili ya kudarasishana, na hili ni katika mambo ya kuimarisha nyumba za Allah. Allah tunamuomba atuwafikishe tushikamane na hilo mpaka mwisho wa uhai wetu katika dunia. Tuko Masjidu Zainil Abidin na tuko katika kitabu cha Bulughul Maram cha Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalan, mwanawazuoni mkubwa kabisa katika wanawazuoni wa Kiislamu, ambaye anatusomesha kama alivyosomeshwa yeye na wanawazuoni, anatusomesha hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na bado anatusomesha katika somo zima la ndoa. Tuko bado katika kitabu nikahi. Tumepita mengi yanayohusiana na kitabu nikahi. Leo tutaingia babul qasmi, mlango unaozungumzia suala zima la zamu. Babul qasmi, mlango unaozungumzia suala zima la zamu. Allah tabaraka wa taala amezungumza katika Qur'ani, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Anasema hivyo subhana, ametuumba sisi kutokana na nafsi moja, na kutokana na nafsi hiyo akamuumba mke wa kupata utulivu huyo mume aliyeumbwa mwanzo, liyaskuna ilaiha, ili mume atakapohangaika katika harakati za kutafuta maisha, akirudi nyumbani apate utulivu, abembelezwe, aliwazwe yale machovu yote aliyoyapata sokoni, aliyoyapata akibeba zege, aliyoyapata akiwa bandarini anabeba mizigo. Mwenyezi Mungu amemuumba kiumbe maalum wa kumliwaza mume na machovu hayo anaporejea nyumbani.
Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, ili mume apate utulivu. Waqala aidan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwa madhumuni gani? Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Kwa hivyo wanawake kama hawajajielewa, wanawajibika wajielewe kwamba wao Allah tabaraka wa taala amewaumba rasmi kwa ajili ya kuwaliwaza wanaume au waume zao baada ya machofu na tabu ya mahangaiko ya dunia ya kutwa mzima. Wakati Nabii Allahi Adamu alayhi salam anawekwa katika pepo na mama Hawa, aliambiwa na Mola wake, wala taqraba hadhihi shajara, mti huu musiukaribie kwa kula, kuleni miti mingine na matunda yote yaliyomo, lakini siyo huu. Fa innaka fiha, kwani wewe katika hii pepo la taara. Zikaelezwa aya mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala akamtahadharisha, ukija kwenda kinyume ukala matunda ya mti huu utalazimika utoke katika dunia, fatashqa, utakwenda upate tabu. Hakusema mukitolewa katika pepo mukienda duniani mtakwenda kupata tabu, fatashqa. Bahati mbaya akina mama katika karne hizi wamechomekewa na makafiri, wanalazimisha na wao wapate tabu. Siku 360 ambazo Mwenyezi Mungu amewapa wanawake na wanaume za dunia katika kila mwaka wafanye amali na ibada, waishi vizuri sana katika siku hizo. Basi makafiri wamewapa eti ndio wanawapenda wanawake. Katika siku 360 wamewapa siku moja, wakasema siku ya wanawake, na wanawake wenyewe wanashangilia kwa kupewa siku moja. Hiyo ajabu. Mungu kawapa siku zote 360, kamuumba mwanadamu kwa maana ya Adamu na mkewe, sawa eh? Waishi peponi, wameshindwa masharti, wameletwa katika dunia. Mwanamke akawekwa wa kumliwaza mume katika hiyo dunia, mwanamme yeye aangaike na maisha na kutafuta riziki. Lakini wazungu wakawadanganya akina mama katika dunia kwamba wao wanawapendelea sana, wanawatakia maendeleo, wanawatakia amani. Vipi katika siku 300 za mwaka na 60 wamewachagulia siku moja, wakasema hiyo yenu akina mama, na wenyewe wanapiga makofi, siku yetu. Tayib, tunaendelea. Allah tabaraka wa taala, kama hatukushikamana na maelekezo yake tutapata tabu sana. Tuko babul qasmi, mlango unaelezea masuala ya zamu. Babu alqasmi, mlango unaelezea masuala ya zamu. Kwanza Allah katuumbia wake, lakini baada ya kutuumbia akatueleza kwamba mnao uhuru, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Aya ikamalizia fa in khiftum alla taadilu fawahida, rudini kwenye mmoja. Sio tumeambiwa tutuoe kwa vile matamanio ya nafsi zetu na uwezo tunao, basi tufanye hivyo. Lazima tuzingatie kitu adala. Kwa hivyo leo Mwenyezi Mungu anataka atusomeshe adala katika upande wa kugawa zamu.
Tayib. An Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, qalat, amesema mama Aisha, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yaqsimu baina nisaihi, alikuwa anagawa zamu baina ya wake zake tisa. Wayaqul, na alikuwa anasema kutadharai kwa Mola wake, Allahumma hadha qasmi, ewe Mola, huu ni ugawaji wangu, huu ni ugawaji wangu, fima amliku, katika lile jambo ambalo nina uwezo nalo, kupeleka mapembe na peleka sawa, kulala zamu na lala sawa, mavazi na peleka sawa, vitoeleo na peleka sawa, maneno mazuri na peleka sawa, lakini nakuomba fala talumni, nakuomba ya Allah usije ukanilaumu, fima tamliku, katika lile jambo ambalo wewe ndio unayelimiliki, wala amliku, mimi jambo hilo similiki, liko nje ya uwezo wangu. Jambo hili ambalo mwanadamu hawezi kulimiliki ni jambo kati ya wake wawili, watatu, wanne, ndani ya nafsi yako, yupi ameathiri? Hilo ni jambo lililo nje ya uwezo wa huyo mume, isipokuwa huyo mume hushtukia moyo wake tayari umeshazama kwa fulani, imma hupata sababu na vigezo yeye mwenyewe, akaona labda anajua kupika vizuri, akaona labda anapokea wageni vizuri, akaona labda ni msafi katika nyumba yake, akaona labda ni mfanyaji wa ibada sana, ukawa moyo wake umevutika kwa yule. Suala hili ya Rabbi, usinilaumu ya Allah, kwa sababu hili liko nje ya uwezo wangu. Tunadhani tunaijua ile hadithi ya Bwana Mtume anayotwambia tuseme, ya muqallibal qulubi, ewe mwenye mamlaka ya kuzimiliki nyoyo na kuweza kuzibadilisha unakotaka wewe zielekee, basi sarif, zielekeze nyoyo zetu ala dinika au ala taatika, kwa sababu mwenye uwezo wa kumiliki nyoyo ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo, kwa vyovyote itakavyokuwa, hatuna uwezo sisi baina ya wake wawili, baina ya nguo mbili, baina ya nyumba mbili, uzipende kwa sawasawa, haiwezekani. Japo nguo hizo umezinunua mwenyewe, japo nyumba hizo umezijenga mwenyewe, japo watoto hao umewazaa mwenyewe, lakini atatokea mmoja baina ya watoto wako, atatokea mmoja baina ya ahali zako, huyo ndio atakuwa kidonda ndani ya moyo wako. Na hili Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anatuambia katika Qur'ani yake, walan tastati'u, hata siku moja hamtaweza, antaadilu, kuwaweka sawasawa, baina nisai, kati ya wanawake, walau harastum, hata kama mtafanya pupa ni wapende kwa daraja moja wake zangu, huwezi kufikia huko. Lazima mmoja atakuwa katika moyo kidonda. Sasa hili kama utakuwa unawapelekea huduma sawa, kama utawapelekea mavazi sawa, kama utapeleka chakula sawa, kama utawaweka katika makazi yanayofanana, kama utawapa lugha nzuri wote, Wote unawazungukia na kadhalika. Ukipeleka tikiti unapeleka tikiti, ukipeleka embe unapeleka embe. Suala la kuwa wewe moyo wako umevutika kwa mmoja, hilo hautakuwa na lawama mbele za Allah, kwa sababu Allah mwenyewe analijua hilo. Walan, ametumia harfu hiyo, walan, abadan, asilan, hamtaweza antaadilu baina nisai, kuwaweka daraja moja kimapenzi moyoni, Kimapenzi moyoni hamtaweza kuwaweka daraja moja, walau harastum, hata kama mtafanya pupa ya kiasi gani. Mungu anachokataza fala tamilu kullal maili, isiwe tena kwa kuwa moyo umekuelekeza kwa bibi fulani, basi ukipata samaki mnene huko, kulala zamu huko hakuna siku, siku unayoamua tu unakwenda kulala huko, nguo nzuri zote anaambiwa achague yeye kwanza. Hilo lisipatikane, hilo lisipatikane. Lakini suala la kwamba fulani anakuathiri kwa mambo yake, hilo halina tatizo, huna dhambi katika hilo. Nadhani nimefahamika kwa maelekezo ya Bwana Mtume. Mama Aisha ndiyo anayetusimulia maneno kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maneno yenyewe anasema, kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Allah, yaqsimu baina nisaihi, anagawa sawa zile huduma na mahitaji baina ya wake zake sote sisi, alikuwa anagawa sawa, akilala siku mbili mbili mote, akiwa anawatembelea jioni wote, ikiwa atawapelekea kitweo wote, ikiwa watalala na njaa nyumba zote. Labda mwanamke mwenyewe afike kwa kubakisha kiakiba. Wako wanawake wengine wana busara. Ukinunua mchele kilo 1.5 anachota robo kilo, anaweka katika jagi lake au katika guduria lake. Umefahamu? Kwa mwezi mmoja robo kilo anaweza akapata karibu kilo 10 za akiba. Siku ambayo mume atasema leo mke wangu sina kitu, fanya maarifa, anakwenda katika mtungi wake. Lakini kuna wake wengine mambumbumbu, anacholetewa chote anakimiminia katika sufuria, bora kimwagike ende akamwage jaani, watu wamuone kwamba bwana fulani watu wanakula mpaka wanamwaga. Kumbe yule mke ni mbumbumbu, hana busara. Mwanamke hapiki chakula chote ukinunuliwa mchele, akiletewa dagaa mmoja anamkukuniza, anamuweka, kwa sababu ya kuogopea kesho mume wangu anaweza akamka sivyo ndivyo. Shafahamu? Hiyo ni hikma. Allahumma, Mtume wa Allah anasema kutadharai kwa Mola wake, anasema hadha qasmi fima amliku, nachokifanya ya Allah, huu ni ugawaji wangu, huu ni ugawaji wangu katika kile ambacho mimi ninakimiliki. Hichi nina uwezo nacho, kulala nyumba zote nina uwezo nacho, kupeleka huduma hichi kiko katika mamlaka yangu. Fala talumni, na kuomba ya Allah usinipatilize, usiniadhibu ya Allah, fima tamliku, katika lile jambo ambalo wewe ya Allah ndio unayelimiliki, wala amliku, wala mimi silimiliki. Rawahu al-arba'atu wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim, walakin rajjaha Tirmidhi irsalahu. Imamu Tirmidhi anasema hadithi hii ni mursal, lakini hadithi kidarja iko katika daraja ya hasan. Hoja?
Daraja ya hadithi ni hoja. Hadithi ya pili ambazo zote kwa pamoja Allah akituwafikisha tutazielezea walivyoeleza wanawazuoni. Hadithi ya pili inatokana na as-sahabiyul jalil Abdurrahman ibn Sakhar radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume wa Allah amesema. Maqulul qawli, anasema man kanat lahu mraatani, mtu ambaye atakuwa na wake wawili. Man kanat lahu mraatani, mtu ambaye atakuwa na wake wawili. Famala ila ihdahuma, akawa upande mmoja ndiyo kaoza. Siku zote ukimtafuta mfate huko, ukitaka kula vizuri fikia nyumba hiyo. Ushafahamu? Ikawa mume yuko katika hali hiyo, familia nzima inajua SHAHRANI kwa mkewe fulani ndiko utakakomkuta. Ukitaka usilale na njaa, fikia nyumba hiyo. Umefahamu? Sasa Mtume anasema man kanat lahu mraatani, mtu atakayekuwa na wake wawili, famala ila ihdahuma, akamili kwa mmoja wao, duna al-ukhra, yule mwingine akawa kama kishada kilichokwenda alijojo, hajui kama ana mume wala hajui kama ameachwa, hajui kama yuko katika eda wala hajui kwamba anangoja arejewe. Ndiyo hiyo, ajui lolote katika hayo. Duna al-ukhra, kamili kwa mmoja, mwingine kampiga pande. Jaa yauma alqiyamati, huyo mume mwenye sifa kama hizo atakuja siku ya Kiyama, washiquhu mailun, hali ya kuwa baina ya bega hili na hili moja litarefuka zaidi na moja litashuka zaidi. Kwa hivyo katika uwanja wa siku ya Kiyama watu wote waliosoma watajua huyu bwana wake zake alikuwa hakuwaweka katika daraja ya uadilifu. Moja katika aibu na kuumbuliwa siku ya Kiyama kwenda na ushahidi fulani ukingojea mahakama itoe maamuzi. Kama huwezi kuwa na wake wawili ukawaweka katika taratibu alizozitaka Allah, usijibebee madhambi yasiyokuwa na sababu. Bora tosheka na mmoja, ndiyo maelekezo ya Allah. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama uwezo wa kukaa na wake wawili hamnao, yani uwezo sio wa mali. Mali unaweza ukawa nazo lakini ukashindwa sifa ya uadilifu. Unaweza ukawa na majumba ukamweka mtoto katika jumba, anapotea vyumba vilivyomo ndani akitembea mpaka apate mwenyeji ndo afike chumbani kwake. Lakini ukiondoka leo humpigii simu, humuulizi mpaka hiyo siku utakayokuja. Na hiyo siku utakayokuja unafika nyumbani kwake saa 6 baada ya kula mapochopocho ya nyumba hiyoko. Ukija, nimechoka kweli kweli, huna habari naye. Wallahi thumma wallahi, huo moto, huo moto. Na hili ndiyo tatizo ambalo wanaume wengi tulilo nalo. Mtu hampitii mkewe mpaka siku anayokwenda kulala, ndio anakwenda na nusu kilo ya sukari, anakwenda na fungu la dagaa, anakwenda na robo ya mchele. Ina maana vyakula hivi sio vya mkewe, vyakula hivi ni vya kwenda kukomalia yeye kama kuna kazi anataka kufanya. Hilo ni haramu. Hilo ni haramu. Ni wajibu wa kila mume katika kila siku mkewe apate milo mitatu kulingana na uwezo wa huyo mume. Ndivyo Allah alivyotwambia, Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi Waman qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Na hata huyo maskini aangaike, ajibidiishe, ampatie mkewe chakula cha kimaskini, kosha lipatikane. Ushafahamu? Huo ni wajibu wa mume. Unapeleka chakula siku ya kwenda kulala. Man kanat lahu mraatani, mtu atakayekuwa na wake wawili, famala ila ihdahuma, alafu wakamili na kuzama kwa mmoja wa wawili hao, duna al-ukhra, yule mwingine akawa kama kishada, jaa yaumal qiyamati, mume huyo atakuja siku ya Kiyama, hata kama alikuwa anaswali, hata kama alikuwa anafunga, hata kama alikwenda hija, hata kama anatoa sadaka, hii ni kesi nyingine. Jaa yaumal qiyamati, atakuja siku ya Kiyama na swala zake na funga zake na hija zake, lakini washiquhu mailun, hali ya kuwa ubavu wake mmoja uko juu, ubavu wake mmoja uko chini. Watu wote walio katika viwanja vya siku ya Kiyama watamjua bwana mkubwa hakuwa muadilifu. Naogopa sana kwenda kudaiwa haki siku ya Kiyama. Ogopa sana kwenda kudaiwa haki siku ya Kiyama. Huwezi ukamwambia mtu nisamehe. Kwa sababu gani? Hiyo haki ulionayo wewe, pengine mwenzio ndio anatarajia itamuongezea maksi zake apate pepo. Hatokubali kukuachia hata kidogo. Ili ulielewe, hatokubali kukuachia. Ndio maana Mtume akawaambia maswahaba, atadiruna manil muflis, nyie munamjua muflisi ni nani? Maswahaba wakasema, almuflisu fina mashuhur man la dinara lahu wala dirham, mtu asiyekuwa na mshiko kwetu muflis. Mtume akasema hapana, muflis ni yule mtu ambaye ana swala za kutosha, ana funga za kutosha, ana hija za kutosha, ana sadaka za kutosha, lakini anakuja siku ya Kiyama wakadishatama hadha wa dharaba hadha wa akala mala hadha. Sasa inakuwaje? Kila mmoja katika hawa inakuja kuchukuliwa haki yake kutokana na swala yake, kutokana na funga yake, kutokana na hija yake. Ikiwa thawabu za hizo ibada zimemaliza, wanaodai wangalipo, ndio inapochukuliwa midhambi ya wanaodai, kusukumiwa mtu anayedaiwa anakwenda kutiwa motoni. Huyu ndiyo muflis. Sasa wewe umepewa pesa ukanunue vidonge kwa ajili ya Wizara ya Afya, alafu ukaiba, umewadhulumu watu wangapi? Una swala gani? Una funga gani? Una hija gani zitakazokuja kuwalipa wote waliokosa panado ambazo wewe uliamua uchukue milioni 20? Utawalipa wangapi? Kuanzia wa Mtende mpaka wa Nungwi utawalipa? Tumuogope Allah Waislamu. Njia tunayokwenda ni ngumu, inataka maandalizi ya kutosha. Tayib. Kwa hivyo hiyo ndiyo rawahu Ahmad wal arba'atu wa sanaduhu sahihu. Kwa ufupi, taqaddama lana, imeshatangulia kwetu sisi, anna alqasma laisa wajiban ala nabii, kulala zamu kwa bwana mtume kwa wakeze halikuwa jambo la lazima kwa bwana mtume. Kulala zamu kwa wakeze sio jambo la wajibu baina nisaihi. Kwa nini? Liqaulihi taala turji man tashau minhun wa tuwi ilaika man tasha. Unaweza ukamcheleweshea zamu Unayetaka kumcheleweshea zamu, na unaweza ukamsogezea zamu unayetaka kumsogezea zamu. Waman ibtaghaita mimman azalta, na yule utakayemchagua katika wale ulioamua kwamba huku nitakuwa sendi kulala wiki hii, lakini ikakujia hamu ukataka uende ukalale, fala junaha alaika, huna kosa, wewe uko huru kwenda kulala popote kwa siku yoyote. Anaambiwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na ruhusa hii aliyopewa na Allah, Mama Aisha bado anatuthibitishia alikuwa Bwana Mtume anatugawia zamu sote. Mwisho anafika kusema, Allahumma, hili ninalolifanya ni lile lililo katika mamlaka yangu, usinilaumu kwa lile ambalo liko katika uwezo wako. Tunarudia kusema Waislamu, ukiwa na vitu viwili, iwe wake, iwe watoto, iwe nyumba, iwe chochote vile, vote ni vako, haviwezekani ukavipenda sawasawa. Tumefahamiana? Anachokikataza Allah tabaraka wa taala kwa upande wa wake, tusije tukamili tena moja kwa moja tumezama mpaka huyo mke mdogo au mkubwa akajua hasa hapa mie ninakaa tu, lakini nafasi sina. Wakati mwingine hata akitaka dira, huyo mke mdogo au mkubwa anamtumia yule mke mwenziwe, mwisho anapinga naye urafiki. Katika harusi wendi nakwenda basi mwambie atupatie madira, kwa sababu yeye anajua nikipeleka sauti haisikilizwi, lakini mwenzangu akisema siku hiyo hiyo madira yataletwa, basi anamtumia yule, basi mwambie bwana, yeye ndo hana kauli. Isije ikawa hivyo. Utakwenda siku ya Kiyama hali ya kuwa shiku ahadu shakaika, moja katika mabega yako mawili au ubavu wako mmoja katika miwili, mmoja utakwenda juu, mwingine utashuka chini. Tumefahamiana hapo? Tayib. Jambo la pili tunalojifunza katika hizi hadithi mbili, innal qasma wajibun ala rijali, ugawaji wa zamu sio jambo la khiari kwa waume, ni jambo la lazima, ni ibada, na kuto kutekeleza ugawaji wa mazamu ni maasi, unamuasi Allah tabaraka wa taala. Kama umepanga siku mbili mbili, lazima ulale siku mbili mbili. Ikitokea dharura upande mmoja anaumwa mmoja wao, umfahamishe huyu kule mwenzio anaumwa, na kutokana na hali yenyewe naomba niende nikamlalishe, na huyu asiwe na roho mbaya, atoe ruhusa, ili siku nyingine ataumwa yeye, mume aombe ruhusa kule, ili jambo alizoeshe mume na kulilazimisha mpaka likubalike ndani ya majumba, kwa sababu kinyume na hivyo anaweza mmoja akapata madhara hali ya kuwa wewe mume ulistahiki ukawepo. Sasa ukenda kulala kule, siku ile itakuwa katika zamu haimo. Utarudi tena kama ulilala siku moja uje kuongeza ya pili. Tunafahamiana? Sisi ndio waume wenyewe, na bahati nzuri darasa letu liko mtaani, naamini na ahali zetu wanalisikia vizuri darsa. Kwa hivyo wasiende wakatushinda hoja. Kuna faida gani mume wangu kwenda huko darasani wakati hata hizo unachokisoma hukifanyii kazi? Na mimi nawaomba ahali zetu wayafahamu hayo ili watushike pua. Unakifata nini huko darasani? Mmefahamu? Tayib. Kwa hivyo ni wajibu. Wayaharumu alaihi almailu ila ihdahunna, ni haramu Mume kumili kwa mmoja kati ya wake wawili, anil ukhra, mwingine akamfanya kama hayupo, fima yaqdiru alaihi, katika yale ambayo mume anayoyaweza. Yepi? Minan nafaqati, chakula afanye usawa, walmabiti, kulala afanye usawa, wa husni almuqabalati, na kukabiliana na yule mke akija usimsukume, nipishege mie huko. Yeye kaja kwa bashasha, mtoto wa watu anataka ile liyaskunu ilaiha, kuonyeshe mume wangu habari za kazini, kajaa kifuani mtoto wa watu, hebu mpishe mie huko. Sasa mkumbatie nani we babu eh? We babu vipi? Sasa mkumbatie nani mtoto wa watu? Huko nyumbani kwao katolewa na watu walipika walima wa biriani, wakiamini kwamba huyu kashapata mtoto mwenzie wa kucheza cheza naye. Na ndio maana hata mie na mamvi meupe nikenda nikakioa kitoto cha miaka 12, basi kile kitoto kitakuwa kinacheza cheza na mimi. Unamuonaje Mama Aisha alivyokuwa na Bwana Mtume? Mara amekaa katika mapaja, mara akamshika ndevu, Bwana Mtume katulia raha, wanakuwa kama watoto watupu, mke na mtu na mumewe. We na mkeo unaishi utafikiri mahakama na mshtakiwa. Ha! Inakuwaje yahe? Ndio maana watoto wa watu wananywea. Mwisho unajiuliza, napeleka hivyo chakula, lakini kila siku ukimuona mnyonge tu, ndio mnyonge. We humpi bashasha, mukabala huna. Mpe zawadi hiyo, akikuona afurahi, wewe ndio mwenziwe. Si unawaona wale Arsenal na Manchester wakicheza alafu wanapeana mikono eh? Japo mmoja akafungwa kwa furaha, sio? Kwa mgumu bwana, mume gani we? Tayib, wa husnul muqabala wa nahau dhalika eh? Mambo haya ni lazima mume afanye usawa. Tumefahamiana? Afanye usawa. Na kama tulivyosema, Qur'ani yenyewe imetuambia usawa tunaouzungumza katika haya. Ama usawa, nani amekuathiri ndani ya moyo wako, hilo utalijua wewe, kwa sababu wewe ndio utakayelinganisha kilichokufanya akuathiri huyo mmoja ni nini. Shafahamu? Inawezekana mwingine akipika mchuzi wa maji utafikiri ndio katengeneza rosti, we mwenyewe unaganda. Uongo bwana? Mtoto masha Allah akikuhudumia unajua kabisa leo kabla hujanawa unanawishwa mwenyewe, unanawishwa, mume wangu usipate tabu, mimi niko kwa ajili yako, maji nimekuwekea wewe, ngoja nkunawishe. Anakufuta mdomo, hujatia tonge. Je, ukitia tonge? Naam, hatuwezi kumaliza yaliyomo katika hadithi mbili hizo, ila twende mbele. Hadithi yetu ya tatu, an Anas radhiyallahu anhu qal, Mtume anasema mina sunnati. Wallahi mimi naamini pengine kupitia darasa hili akina mama waliokuwa hawajaolewa hapa mtaani watatamani wapate waume kutokana na darsa hili, kwa sababu wanajua watakwenda mahala watapata utulivu. Uongo bwana? Jitokezeni tu akina mama, wamo humu. Saib. Wa an Anas radhiyallahu anhu qal, Mtume anasema mina sunnati. Anas anasema mina sunnati, katika sunna au mwenendo wa Bwana Mtume, katika mwenendo wa Bwana Mtume, idha tazawaja, ndio idha tazawaja rajulul bikra, mwanamume akimuoa mwanamke mtoto mdogo. Tukizungumza mtoto mdogo, tayari sote tumeelewa sifa ya mwanamke anayeitwa mtoto mdogo. Idha tazawaja rajulul bikra, yani hizo siku hizi ni kama kumiliki pesa za kigeni Si rahisi sana hiyo, Mungu akujaalie tu. Unaweza ukadhani mchezaji huyu ndio kwanza ninamsajili, kumbe kashachezea Kaye United, kashachezea Michamvi FC. Umefahamu bwana? Wewe unasema huyu mchezaji mpya, kumbe subhanallah anajua pasi za visigino. Wewe unakuja unashangaa tu, du, ndio ishakula kwako tena. Madha tafal, utafanya nini eh? Ukitoka ukenda ukasema hapana, huyu mchezaji kanizidi kwa pasi, aibu juu yako. Lakini ukikaa ndani unanung'unika, kuna mtu kashanizidi. Aibu eh? Tihani kusema ukweli akhe, uoe mke akiwa mtoto mdogo, awe mtoto mdogo ndio raha. Kwanza yule mwanamke mwenyewe anakuwa na heshima kwa mumewe, na ukipata mume mke kama huyo, wallahi mpe zawadi, hasa kwa zama hizi. Umefahamu? Watu anza kwenda kula urojo kwanza Forodhani, kula urojo, mara wanakula pweza, mara wanakula koni. Mina sunnati, katika mafunzo ya Bwana Mtume, katika maelekezo ya Bwana Mtume, iza tazawaja rajulu albikra, mwanamume akioa mwanamke mtoto, ala thayibi, huku nyumbani anaye mke mtu mzima, anaye mke mtu mzima, kwa maana ashakaa naye siku nyingi eh? Akenda akaongeza mke wa pili au akenda akaongeza mke wa tatu. Huyu mke wa pili au wa tatu akawa ni mke mtoto mdogo. Sheria inasemaje? Akama indaha sab'an, atakaa siku saba za kumkaribisha huyo mke bikra eh? Mume atalala kule siku saba. Haimaanishi kwa mkewe mkubwa asende, anakwenda kuwasalimia, anawapelekea huduma, lakini kulala siku saba itabidi alale kwa mke mdogo, azidi kumuonyesha njia eh? Ushafahamu? Wewe si unajua uko chuo, utajua tu kumuonyesha njia. Atabaki pale siku saba anamuonyesha njia. Thumma kasama, baada ya hapo sasa mume ataanza kugawa zamu baina ya mke mkubwa na mke mdogo. Wa idha tazawaja thayiba, akioa mke mume lakini hana sifa utoto udogo, hata kama ndiyo kwanza ndoa yake ya kwanza eh? Lakini kama tulivyosema kashachezea kwa Rara United, anakuja kwako wewe unadhani ndio tunataka tumweke kile chuo cha kuwakuza vipaji wanafunzi, umefahamu? Lakini alipokuja kwako ana pasi za visigino, ukasema subhanallah, hii hatari. Basi mume kwa mke huyo akama thalathan, atakaa siku tatu, hata kama ni ndoa ya kwanza kwa yule mwanamke, hata kama ana miaka 12, hata kama ana miaka 13. Umefahamiana na mimi eh? Thumma kasama, kisha baada ya siku tatu atagawa zamu. Sasa kuondoka siku ya nne, utawafahamisha waliosoma, huyu bwana kakuta shamba lishaanza kulimwa, si ndio eh? Sasa unabakia kule zitimie siku saba. Kwa kichochoro gani usipate dhambi? Huyu alipokuwa kwao alikuwa anacheza marede, umefahamu? Alikuwa anacheza nage. Sasa katika ile kuruka kamba ile, umefahamu eh? Mambo yakaharibika. Ushafahamu? Unachukulia lugha hiyo. Kwa hivyo huyu hakuondoka ubikira wake kwa sababu aliwahi kusajiliwa Makunduchi United. Uliondoka kwa sababu alikuwa anacheza kobole. Sasa katika kucheza kobole alinyanyua akapanua hatua, umefahamu? Kwa hivyo Penyeza hapo ili upate kustirika, maana ukiondoka siku ya tatu watu wote watajua waliosoma. Umefahamu eh? Alilmu wal maarifa. Umefahamu bana? Usiwaone watu wanakaa siku saba humu kwamba ndio wamekuta mambo mapya. Umefahamu? Isipokuwa nguo ikitoka Uingereza ikija katika lile belo, sijui wanahitaji lile, watu wanapapania kuchagua, inaonekana mpya eh? Kwa sababu imetoka wapi? Uingereza. Bas, lakini ya zamani. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lilbukhari. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama lamma tazawwajaha, Bwana Mtume alipomuoa Ummu Salama, aqama indaha thalatha, alikaa siku tatu, kwa sababu Ummu Salama ni mke mkubwa eh? Alikaa siku tatu, na hivyo ndivyo alivyo Bwana Mtume, ubora wake eh? Anachokisema ndicho anachoishi nacho, sio kama watu wa dunia, makelele mengi katika mdomo, lakini uhalisia wa maisha na matendo yao tofauti na wanachokisema. Mtume hakuwa hivyo, na ndio maana Allah akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume ni kigezo kizuri, lakini liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kigezo kizuri kwa mtu anayetaraji radhi za Allah na kutaraji awe na salama siku ya mwisho. Mtume ndiyo kigezo chake, hakuna mwingine. Shafahamu? Na mtume tunamgeza au tunamuigiza kupitia wapi? Kupitia sunna hizi, hadithi zake eh? Huyu ndiyo Bwana Mtume. Haya ndiyo maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, pamoja na kwamba tunasema tunamfuata Bwana Mtume, lakini tuna mapungufu mengi katika kumfuata mtume huyu, ila tunachokuthibitishia ya Allah, sisi tunampenda Bwana Mtume. Tunachotuthibitishia ya Allah, sisi tunaupenda Uislamu. Tunachokuthibitishia ya Allah, sisi tunawapenda watu wema. Kwa mapenzi yetu haya ya Allah, tunakuomba utukutanishe na watu wema siku ya Kiyama. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wakala, Mtume akasema kumwambia Ummu Salama wakati anataka kuondoka, innahu, nataka uelewe, laisa biki ala ahliki hawanun, wewe hata nikiondoka mimi katika familia yako huna upweke, huna udhaifu wowote, hawanun, huna unyonge wowote, isipokuwa inshiiti, kama utataka mke wangu, sabaatu laki, mimi nitakaa siku saba kwako wewe, nitazikamilisha siku za saba. Lakini wa in sabaatu laki, kama nitakukamilishia siku saba wewe, sabaatu linisai, na wake zangu wote nitakwenda kulala siku saba saba, wako 9. Sasa hisabu saba hizo mara 8 mpaka nikirudi hapa. Sasa tosheka na siku zako tatu, kwa sababu wewe ni mke mtu mzima. Baadaye sasa Mtume anazunguka kwa utaratibu wake aliyojipangia wa siku moja moja kwa wake zake. Lakini kama tulivyosema, Mtume hakuwa na uwajibu wa kupanga zamu, sawa eh? Bali Mtume alipewa uhuru. Hiyo ni ruhusa kwa Mtume peke yake, sawa eh?
Allahumma salli wa sallim.
Asichukue mtu nafasi hiyo. Hiyo ni ruhusa ya Mtume peke yake. Tunakwenda pamoja.
Katika mengi yaliyomo katika hadithi mbili hizi, moja, al-adlu baina zaujati wajibun, kufanya uadilifu baina ya wake wengi, hilo sio suala la khiari, hilo ni suala la lazima. Hata kama mmoja anaonyesha mapenzi ya kiasi gani, lakini kwa ule uadilifu wa dhahir, wa huduma, wa zamu, lazima upatikane. Shafahamu eh? Na usipofanya hivyo, swala zako, funga zako, hija zako hazitaweza kukufanya wewe usiende kibega kimoja juu, kibega kimoja chini. Aibu hiyo eh? Hiyo ni aibu. Tayib, walmailu ila ihdahunna duna al-ukhra dhulmun, hiyo ni dhulma. Fayajibu ala rajuli al-adli ma amkanahu, fayajibu ala rajuli al-adla, kufanya uadilifu ma amkanahu, kwa vyovyote itakavyowezekana. Wa amma ma laisa fi tawqihi, ama mambo yaliyo nje ya uwezo wa huyu mume, fala haraja alaihi fihi, atakuwa hana dhambi mume katika hilo eh? Mmefahamu? Kila mke apate haki ya kulala, apate haki ya kuhudumiwa, shamba lake lipitiwe. Umefahamu bana? Shamba lake lipitiwe, kama kuna wajibu wa kumwagiwa maji limwagiwe, ili mazao yapate kuja. Umefahamu? Ijapokuwa shamba hili wewe hujisikii raha sana, mwenyewe unaona shamba lenyewe liko maweni, si lako. Umefahamu eh? Ehe, lakini suala la kuwa wewe umependa sehemu moja, hilo haliko katika uwezo wako. Tuko pamoja? Walan tastati'u an ta'dilu baina nisai, hamna uwezo wa kufanya uadilifu katika mahaba na mawadda baina ya wanawake wawili na kwenda juu. Walau harastum, anachokikataza Allah, fala tamilu kulla almaili. Sawa, musipondokee tena mkazama kiasi cha kwamba mmoja akajijua mimi sina haki, sina nafasi. Hilo ni haramu, na wake wasikie hilo na wao walijue hilo, kwamba kati ya vitu viwili hata tujitahidi kwa kiwango gani, yuko mmoja kati ya viwili atakuwa anatutonesha katika moyo. Nyinyi mnachotakiwa mudai haki katika yale mambo ya dhahir na mambo ya huduma, lakini suala la kumfunua mtu moyoni hilo haliwezekani. Alafu wakati wengine wanawake wanapoteza bahati, mtu anaolewa kwa mahaba na mawadda eh? Alafu mume akenda akiulizwa tu na mkewe, vipi chakula hapa? Kwani kwa mkewe hajakupikia? Mke wangu nataka maji kidogo nikajimwagie. Oho, usinisumbue, umetoka kwa mkeo eh? Najua mimi nimetoka kwa mke wangu na hapa nimekuja kwa nani? Domo domo mwanamke kama karo la choo. Umefahamu? Anaweza akapoteza mwenyewe bahati yake mpaka akaipoteza ile bahati yake maskini. Kumbe alikuwa na nafasi kubwa maskini. Umefahamu? Nataka nikunong'onezeni, kuna watu wanajua kupenda wake zao mpaka darsa wanakwenda nao eh? Wanakwenda wanawaweka katika gari, mwenyewe yuko darasani, bibi yuko darasani katika gari. Hayo mawada
Allahumma salli wa sallim.
Si vibaya, si vibaya, isipokuwa mtu hatakiwi kumili ikaonekana tena kwingine kama umehama. Siwe hivyo eh? Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Saudata binta Zum'a, Bibi Sauda huyu binti Zum'a ni mke wa Bwana Mtume.
Na huyu mke alimuoa Bwana Mtume akiwa mke mtu mzima. Alimuoa Bwana Mtume, hakuoa kwa sababu ya mapenzi, alikuwa anaoa kwa sababu ya kuwasaidia wajane ambao waume zao kwa namna moja au nyingine, wengine wamekufa, wengine hawakutaka kuja katika Uislamu, wanakuwa hawana watu wa kuwashika. Kwa hivyo Mtume alikuwa anaoa kwa misingi hiyo. Na wewe ukimuona mtaani yuko mwanamke ananing'inia, anayo dini nzuri, tawakal kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu uwezo wa kibinafsi, wa kimaisha, wa kusema kwamba mimi nina uwezo wa kusimamia wake wawili watatu sina, lakini wa Allah, mimi huyu nataka kumstiri, naomba wewe unisaidie. Wallahi Mungu atakusaidia kwa nia hiyo njema. Lakini tusiwe tu tunawalaumu watoto wa kike mtaani, tusiwalaumu tu wajane mitaani. Wale ni viumbe, wanakula, wanashiba. Wakisha kushiba wao, kuna viungo vingine vinakuwa na njaa ya kero. Mmefahamu? Akishakushiba mtu, we jua wewe tu, ukishakushiba ukala vyakula vizuri kidogo, siku ukapata vichipsi na kuku ukaleta nyumbani mkala pamoja, alafu inakuwaje? Hapalaliki salama, kwa sababu kuna viungo vingine vinakuwa na njaa ya hatari, navyo mpaka vishibe. Sasa watoto wanataka washibe na wao, tuwasaidie. Kwa hivyo anna Saudata binta Zum'a, Bibi Sauda huyu wahabati yaumaha, yeye alipofika mahala uwezo wa kumuhudumia mume hana tena kwa umri, akaamua kuitoa hiba zamu yake li Aisha. Ya Rasulallah, nakupa hiba zamu yangu, nenda ukalale kwa Aisha. Wakana nabii sallama, kwa hivyo akawa Bwana Mtume yakasimu li Aisha yaumaha wa yauma Sauda, analala siku mbili, siku yake mwenyewe Aisha na siku ya mama Sauda. Katika maelezo ya hadithi hii yako mengi, lakini tuchukue kipengele muhimu sana katika hadithi aliyoirawi Imamu Tayalisiyu an Ibni Abbasi qala, anasema Ibnu Abbasi, khashiyati Sauda, Bibi Sauda alichelea an yutalliqaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kwa umri umekwenda, hana uwezo tena wa kumuhudumia mume. Mama Sauda akaona naweza nikapoteza ile nafasi ya Ummul Mu'minina, sina uwezo tena wa kumuhudumia mume. Ndipo alipofanya hikma ya kusema zamu yangu ya Rasulallah, kalale kwa Aisha, ili bado na yeye abaki katika azwaju nabii, abaki katika ummahatul mu'minina, ili siku ya kiyama akapate nafasi ya dezo huyo na Bwana Mtume fil janna. Umefahamu? Eti mtu anaona tabu kuolewa na mwana wa zuoni, makanzu tu tena, ukimara akuvishe shungi, mara nakwambia nikabu, nayaweza wapi? Huyawezi, kwa sababu hata peponi hukuwezi eti. Umefahamu? Lakini ukipata nafasi akakuoa mwana wa zuoni, mfanya ibada. Mwana wa zuoni sio mpaka awe shehe hivyo, mtu mfanya ibada, anapando mambo ya kheri, hataki wanawake wanaovaa vimini. Huyo ndio mume wa kumpapania. Nayaweza wapi miayo? Mashungi mashungi, nakwambia sina uhuru, hata rusha roho likiwa kwa jirani siruhusiwi kucheza. Hivi wewe rusha roho unaliona la maana kuliko kwenda kurusha roho peponi? Ngoja ukarushe peponi huko, utaruka roho huko, rusha roho utaruka.
Allahumma salli
Subiri huko. Sasa Mama huyu akaitoa nafasi yake hiyo. Baada ya kuitoa nafasi hiyo, wanazalati hadhihi alaya, ikashuka aya hii kumsapoti. Wa inimraatun, ikiwa mwanamke, khafati min ba'liha nushuza, ikiwa atakuwa amechelea kwa mumewe. Kipengele cha kwanza hicho akimuhusu Mtume, amechelea kwa mumewe kwamba huyu mume haendi sawa sawa sana katika ndoa baina ya yeye na mke mwingine, anamuona mume nushuza. Nushuza ni mtu ambaye hendi sawa katika mambo fulani, iwe mke iwe mume. Au iradha, au akaona mume kama hamjali vile, akajiona kama mboni nafasi sina. Inawezekana kama ilivyokuwa kwa Mama Sauda mwenyewe, alihisi kwa nafasi nilionayo sitakuwa tena na ubora kama ule, kwa hivyo Mtume anaweza akaniona mimi nafasi yangu iko chini. Fikra zake hizo, Si bwana Mtume mwenyewe aliyofikiria hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fala junaha alaihima, si vibaya kwa bibi na bwana an yusliha, kufanya sulhu, kuweka makubaliano bainahuma, baina ya bibi na bwana, sulha. Wasulhu khairun, na kufanya sulhu ni bora kuliko kudai talaka. Umefahamu? Sulhu ni bora kuliko kudai talaka. Wa fi sahihaini an Aisha qalat lamma kabirat Sauda wahabat yaumaha li Aisha, akaigawa siku yake kwa bibi Aisha. Kwa hivyo maelezo ya aya hii yanatufahamisha kwamba mwanamke anayo haki ya kuiangusha zamu yake, Hata akiona huyu mume tushaelezwa mara nyingi na wazazi ili akae sawa, lakini hawezi kukaa sawa, si bora kudai talaka, Amwambie basi mume wangu, mimi nakuruhusu kule, nenda kalale siku 4, kwangu mie uje kulala siku moja. Akikubali mwanamke hivyo si vibaya, Au mwanamke akaona kwa tunavyokwenda huyu mume wangu anaweza akaniacha kutokana na ugumu wa maisha, Mwanamke akakaa na mumewe akamwambia, mume wangu usipate tabu, suala la chakula we usihangaike kuleta chakula, mimi ninafanya kazi, chakula nitakuwa ninajihudumia mwenyewe, mimi ninataka mume, mume wangu njoo ulale, njoo tuishi, usiniache. Wakikubaliana hivyo hakuna ubaya pia, wasulhu khairun. Kuachana si kitu kizuri Waislamu, ijapokuwa hapa kwetu sie kuachana imekuwa kama jambo jepesi sana, kama jambo jepesi sana. Juzi naletewa kesi, kuna mtu ameoa mwezi haujamaliza, amemuacha mkewe talaka tatu za kisu kimoja. Umefahamu? Humuonei huruma hata huyu mtoto wa watu? Ubinadamu gani huo? Na hata ulipoambiwa ikiwa imefika kuachana, basi vile vile muachane kwa wema. Talaka tatu kwa pamoja humfanyii wema, kama kwamba unamsukuma. Shafahamu? Wala usisikie maneno ya wanawake. Wanawake wakati mwingine wanakuja sifa zao katika ile ile sifa ya maumbile yao, Kwamba ushatoa talaka moja, mie sikubali hapa mpaka nimalizie zote tatu. Ndivyo alivyo mtoto wa kike. Wakati ule ashakuwa na hasira, busara zinapotea. Mwambie kama hii moja hutokubaliwa kwenu, kama umeachwa, mie nitakuja kutoa talaka ya pili huko kwenu. Ushafahamu? Akienda kule akianza kuona ule mgao wa maboflo, anakuuliza anapiga simu yeye, mmeamka salama huko? Kwa sababu mwanamke hawezi kukaa na mama yake akishakuwa mtu mzima, hata kama hajaolewa, akishakuwa mtu mzima mwanamke kashabaleghe, hawawezi kukaa salama akisha Mtu mzima hivyo na mama yake mzazi, patakuwa na ugomvi tu. Salama yake ni lazima mwanamke apate nyumba yake. Sasa balaa kubwa, aolewe, akenda huko ile shilingi 100 100 si anaficha mwenyewe zinazobaki katika nini. Sasa akirudi nyumbani anaanza tena kuwekwa katika mkumbo wa watoto. Sasa mie ndo ninaondoka Ashura, madagaa ndo hayapo, ushafahamu, boflo hilo utakatana na wenzio, anaanza kukaa tena. Nilikuwa mie nyumbani boflo ninawagawia mie watu, anakupigia simu, nilikuwa nimekosea namba tu. Basi umekosea namba kwangu mimi, basi hujakosea, mimi nakusalimia, hujambo wazee huko, hawa jambo. Unakuta Kiswahili kimebadilika kabisa, hawa jambo, salama tu, na majirani zangu hapo hawa jambo, hakuna hata anaokuulizia. Mwambie wanakuulizia sana tu, wanakumisi kweli, basi nitakuja hata kutembea. Mwanzo huo. Tayib. Wa an Urwata radhiyallahu anhu qala qalat Aisha radhiyallahu anha yabna ukhti, anamwambia Urwa. Urwa ni mtoto wa Bibi Asma bintu Abu Bakar, Asma bintu Abu Bakar aliolewa na Az-Zubair ibn al-Awwam. Kwa hivyo Urwa huyu ni mtoto wa dada yake Mama Aisha. Kwa hivyo anazungumza na mtoto wa dada yake, yabna ukhti, ewe mtoto wa dada, kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, sisi wake tisa, la yufadhilu ba'dhana ala ba'dhin fil qasmi, alikuwa hamfadhilishi mmoja wetu juu ya mwingine katika suala la zamu na huduma. Alikuwa mote. Kwanza alikuwa na utamaduni, akisha kuswali sala ya alasiri nyumba zake zote anazitembelea zote, nyumba tisa anazizungukia zote, anawasalimia, anawakumbatia, anawabusu. Hendi shamba tu, anakwenda shamba kule anakokwenda kulala. Kwa sababu gani? Ukiwa na wake wawili jioni hii ukaja nyumba hii huku, kuna wengine wanatoa pasi za makusudi. Hata kama hutaki kucheza unaweza ukaipokea tu ukaiweka gambani, umefahamu? Ukapiga shuti likawa goli, umefahamu? Sasa usicheze cheze, kwa sababu unaweza ukapoteza nguvu. Yule mwenye zamu yake akenda akacheza mechi, refa wakawa wa michangani, umefahamu? Ikawa mechi matusi matupu, haina furaha, ndo nini tena? Na mwanamme kuulizwa ndo nini tena, aibu. Utageukia katika mfundazi, michozi inatoka. Vipi mi kunsumbua ndo hivyo. We ukioa wake wawili watatu uwe sawasawa, usitegemee miti shamba ya msikitini. Shauri yako. Kwa hivyo la yufadhilu ba'dhana ala ba'dhin, Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa anawafadhilisha baadhi yetu juu la wengine fil qasmi, katika suala la zamu, min mukthihi indana, katika kukaa kwake mbele zetu. Akikaa hapa nusu saa nyumba nyingine, nusu saa nyumba nyingine, alikuwa hivyo. Wakana qalla yaumun, na ilikuwa siku chache mno kwa Bwana Mtume, illa wahuwa yatufu alaina jamia, isipokuwa mara nyingi Mtume alikuwa anatuzungukia sote kutujua hali. Fayadunu min imra'atin, ikawa anamsogelea mwanamke, lakini min ghairi masisin, hiyo masisin min ghairi jimai, bila ya kwenda naye shamba, lakini anambusu, anamkumbatia. Lakini kama alivyosema Mama Aisha, Bwana Mtume ni wa tofauti na sisi. Yeye alikuwa anayamiliki matamanio yake, matamanio yake yalikuwa hayampelekeshi.
Alikuwa anaya control. Ndio maana hata mwezi wa Ramadhani alikuwa anawabusu wakeze. Umefahamu eh? Wewe ukaja ukazunguka shimoni, kizunguzungu utapata eh? Na ukipata kizunguzungu hatari hiyo, unaweza ukaanguka shimoni ukaumia. Na mtu aliyoenda kamkewe mwezi wa Ramadhani kosa lake ni kubwa eh? Siyamu shaharaini mutatabiaini. Tumeichukua hiyo kwa sababu ile itiku rakabatin hapa kwetu hawapo hao watumwa wenyewe. Kwa hivyo ukimuingilia mke mchana wa Ramadhani hali ya kuwa umefunga, adabu yako siyamu shaharaini mutatabiaini, miezi miwili mfululizo. Alafu hii siku yenyewe uliofanya lile tendo nawe uje kuilipa. Umefahamu eh? Kwa hivyo Bwana Mtume alikuwa amlakuna liirbihi, yeye aliya control matamanio yake. Sisi hatuko hivyo. Anatutahadharisha Mama Aisha pale alipotwambia, mimi nikiwa katika dharura zangu, Mtume alikuwa ananambia nivae hafu tu, nifiche kitovu na magoti yangu. Sehemu nyingine zote Mtume alikuwa anataladhudhi, anadaab na mimi, wala sio haram kufanya munaaba na mke aliyokuwa katika hali hiyo, ikiwa atajistiri eneo hilo, isipokuwa tu tena isiwe mikono na nini inafika sehemu hizo zilizoambiwa kipindi hichi kuna karantini, sawa. Lakini huku juu fanya unavyoweza, lakini unajiweza. Tuko pamoja jamani? Tayib. Fayadnu min imra'atin, Mtume akawa anamsogelea karibu mwanamke, anazungumza naye, anambusu, min ghairi masisin, lakini bila ya kufanya maingiliano. Hata yablugha allati, Mtume anafanya mzunguko huo mpaka amfikilie yule mke ambaye huwa yeye Bwana Mtume yaumuha, siku ile ndiyo siku ya huyo mke. Fayabitu indaha, analala huko kwa huyo mwanamke mwenye zamu. Walimuslimin an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha salla al-asra, anaposali sala ya alasiri, dara ala nisaihi, anazunguka katika majumba ya wake zake, thumma yadnu minhunna, kisha anawasogeza au anasogea kutokana na hao wake, ndio anakuwa karibu nao, anawakumbatia, min ghairi masisi, bila ya kwenda mjini. Hadithi hii alhadithu hadithi iko katika daraja ya sahihi kwa sababu ni riwaya ya Imam Muslim. Insha Allah, wakati wetu nilikuwa nikiangalia ile saa, kumbe ile saa haiko sawa sawa, inanipeleka tu. Basi insha Allah tusimame hapo, tumuombe Allah tabaraka wa taala atujaalie haya tuliyoyasoma tuyafanyie kazi, lakini na humo majumbani mwetu wake zetu Mwenyezi Mungu awajaalie kuwa ni wake wema, wale wake aliyosema Allah litaskunu ilaiha, tupate utulivu kutoka kwao. Tukirudi majumbani mwetu watukaribishe, karibu mume wangu, pole na machofu, salama unakotoka, nikuwekee chakula au maji ya kukoga kwanza. Ukitaka kula basi wake zetu watunawishe, watufute midomo yetu, watutandikie vitanda, watandike asumini, watupende mapenzi ambayo Bwana Mtume alikuwa anayapata kutoka kwa mama zetu, na wao watupende katika mapenzi hayo, na sisi tuwapende wake zetu, tuwajali, tuwe na huruma nao, tuishi nao kwa mawadda na mahaba kama alivyotuagiza Allah subhanahu wa ta'ala.
Ewe Mola wetu, wewe ndio muumba wetu, tunakuomba utuongoze katika kila lenye kheri katika dunia yetu, katika kila lenye kheri kuhusu akhira yetu. Innaka ala kulli shay'in qadir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi inayofuata kwa kukamilisha darsa zetu katika Bulughul Maram katika mlango huu wa kasmi, masala ya zamu, inatokana na Mama Aisha. Hizi hadithi lazima zipokelewe na hawa wake wa Bwana Mtume kwa sababu wao ndio waliokuwa wanaishi naye Bwana Mtume, na ndio maana Mtume katika hadithi nyingine akasema, hamuwezi mukapata ladha ya imani mpaka muwe na mambo matatu. Moja katika mambo matatu hayo, wahubu ahli baitihi, muwapende watu wa nyumbani mwa Bwana Mtume, ndiyo mtaweza kujua waliishi vipi na Bwana Mtume, Mtume alileaje, Mtume alikaaje na wakeze. Hubu ahli baitihi, eh? Tayib. Aisha radhiyallahu anha anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yasalu fi maradhihi alladhi mata fihi, alikuwa anauliza katika yale maradhi ambayo Mtume ndiyo alitawafu kwa maradhi hayo, aina ana ghadan, kesho mie nalala wapi? Kwa sababu Bwana Mtume maradhi yake kama aliumwa kama siku 10 na kidogo, ima 13 hapo, shafahamu eh? Kesho mie zamu ya wapi? Aina ana ghada, yuridu yauma Aisha, anakusudia mwenyewe Bwana Mtume siku ya zamu ya Aisha, eh? Kesho nalala wapi? Akiambiwa kwa Ummu Salama haya, anapelekwa kesho. Sawa. Sasa wake wa Bwana Mtume wakaona mzee huyu inawezekana homa ikawa inazidi kwa kumfikiria na Aisha naye, eh? Kwa sababu Aisha ndo kilikuwa kichinchiri bwana, usifanye maskhara we kitoto. Faadhina lahu azwajuhu, wakeze Bwana Mtume wakampa ruhusa, yakunu haithu shaa, awe mahala popote atakapotaka katika kipindi hicho, eh? Fakana fi baiti Aisha, akawa Bwana Mtume nyumbani mwa mama Aisha mpaka akafika kufa nyumbani humo, akakoshwa humo, akavishwa sanda humo, akaswaliwa humo, akazikwa humo. Kama kwamba Bwana Mtume alikuwa anahimiza apelekwe mahala pa malalo yake. Sawa. Tayeb. Wa an Aisha pia radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada safaran, Mtume akitaka kusafiri ilikuwa hachagui tu leo nataka kusafiri na indi changa, eh? Badala yake aqraa baina nisaihi, alikuwa anapiga kura baina ya wake zake. Fa ayatuhunna kharaja sahamuha, yoyote itakayotoka zamu yake kharaja biha, ndiyo Mtume anatoka naye katika safari, eh? Kura ni jambo linalokubalika. Tunaizungumza kura inayofuata misingi ya sheria za Kiislamu, eh? Ndio kura hiyo tunayozungumza. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Kura hiyo ilipigwa wakati wale akina mzee Zakaria na wengine, kila mmoja anataka amlee mama Maryam. Wakapiga kura, kura ikamtoa mzee Zakaria. Walipiga kura wakati Nabii Allahi Yunus anatoroka katika nchi yake, Kuwakimbia watu wakorofi, kwa kuwa aliwaahidi adhabu itakuja ikachelewa, akaona hapa nitafedheheka, akaingia katika jahazi kutoroka. Walipofika kizingo, jahazi halendi, maji ndani maji nje. Wakati huo walikuwa na itikadi, jahazi likiwa katika mazingira hayo itakuwa kuna mtu anatoroka. Ili wamjue wafanye nini? Wapige kura. Kura ya kwanza ikamtoa Yunusu, ndio anayetoroka. Kura ya pili ikamtoa Yunusu, ndio anayetoroka. Kura ya tatu ikamtoa Yunusu, ndio anayetoroka. Ikabidi hakuna budi, Yunusu mwenyewe akasema nitoseni. Akatoswa katika maji. Mungu anasema laula antadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil arai wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu waja'alahu minas salihin. Mungu akamteua akambakisha katika waja wake wema. Uone dini hii haina bwana mkubwa kama atakwenda kinyume na taratibu za Allah. Sio kama mambo ya dunia, kuna akina bwana mkubwa sheria haziwahusu. Umefahamu? Haiwezekani hiyo. Uislamu hautaki hivyo. Yunusu alipokwenda kinyume na utaratibu wa Allah, Mungu alifanyaje? Alimchukulia hatua. Mwisho anamwambia mtume wake, wala takun kasahibal huti. Muhammad, tahadhari, lan nahia nuni taukidi alkhafifa, wala takun kasahibal huti, usije ukawa na papara ya kuchukua maamuzi bila ya mimi kukuelekeza. Ndio maana Bwana Mtume muda mwingi kapigwa mawe kule Maka, katukanwa, kawekewa vinyesi, hakuhama. Hakuhama mpaka alipoambiwa sasa toka katika mji wa Maka. Kwa nini? Wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum. Sawa, fajtabahu rabbuhu faja'alahu aya. Subhanallah. Kwa hivyo idha arada safara aqraa baina nisaihi, anapiga kura baina ya wakeze. Usichague wewe yule anayejua kutembea vizuri na yule asiyojua kutembea vizuri naye wako, mfundishe tu ajue kutembea vizuri. Mmefahamu? Wale mamisi upelekwa chuoni hivyo akasoma ile kujishebedua. Mshafahamu? Mwingine utamkuta mbende mbende yuko kama SHAHRANI, alafu unaambiwa ndio misi Tanzania. Kwa uzuri gani firiti huyu? Umefahamu? Lakini katembea wanavyotaka wao na kakaa uchi wanavyotaka wao, basi huyu ndo miss. Kharaja sahamuha, anatoka na yule iliyotoka kura yake. Kharaja biha, ndio mtume anatoka naye. Sasa ikiwa una watatu, mara hiyo umefanya kura ya wote, imetoka ya mmoja. Ukirudi utapotaka kutoka tena hupigi kura ya watatu, unapiga ya wawili. Yule uliotoka naye mwanzo ndo hayumo. Na ukisha kutoka na huyo mwingine, huyo wa pili, safari inayokuja hakuna haja ya kupiga kura, kura ishamtoa bwana. Umefahamu? Wa ana Abdullah ibn Zam'a radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yajlidu ahadukum imra'atahu jilda al-abdi, mtu asimpige mkewe kama anavyompiga mtumwa. Ikiwa kama anavyompiga mtumwa, haki Waislamu, ikiwa hapana budi, tumeruhusiwa na sheria mke kumchapua kidogo, ajue kwamba mume wangu hili nililolifanya hakuridhika nalo. Lakini hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza, mke akikukosea umuweke kitako kumuwaidhi, umsomee aya, wajibu wake ni nini, haki zake kwako ni nini, na wewe unastahiki upate nini.
Hakukuelewa. Sheria inatuambia umuhame katika kitanda, usiondoke chumba kile, umuhame katika kitanda. Kama mwanamke anayemuogopa Allah, anayejua mume atakapoghadhibika usiku mmoja, huyu mke analaaniwa na malaika mpaka yule mwanamke aje katika twaa ya mumewe, basi hawezi kuridhia amuone mumewe kalala chini. Lakini ikiwa ulipokwenda kuoa hukuchagua mzigo wala hukuchagua rangi, kitu cha kwanza ulichagua nini? Dini. Ndiyo kitakusaidia Hayo yawe mawaidha. Hatua ya tatu, bado umemuhama, mi hata unishughulishi, nataka ulale hata mwezi hapo. Ushafahamu? Kwanza ndo ninajibaragua hapa sita kwa sita, nikitaka ninalala hivi, kwa sababu hao wengine jeuri yao hatari yake kubwa bwana. Sasa hapo unaruhusiwa kumchapua kidogo, lakini Uislamu unasema usimchapue kama kichapo cha mtumwa na usimpige katika eneo la usoni. Alafu mtu mpenzi wake kiuhalisia hampigi. Ikifika mahala mpaka mke anakuwa katika mazingira hayo, huyo mke ndio kashakuwa sio. Peleka kesi kwa wazazi, wajaribu kukaa, ndio maelekezo ya aya. Wajaribu kukaa na nyinyi, kama watakuwa wazazi wana nia njema, Mungu anaweza akasaidia ndoa ikaendelea. Kama ikiwa tena hapaendelei, basi usilazimishe kukaa na mke ukasema mimi sijui kuacha, najua kuoa tu. Utakwenda kujibu ukishakuwa mwanakwerekwe. Nikikwambia hivyo umeelewa? Akikwambia mtu mimi sikutaki, na kurudia tena nakwambia sikutaki, usimwambie mimi sijui kuacha. Mimi sijui kuacha. Baba, utaondoka ndani ya jeneza, utakwenda kujibu mwanakwerekwe, umekuja kwa sababu gani? Nilikuwa sijui kuacha. Umefahamu eh? Shakula michupa zamani. Isifike huko eh? Isifike huko. Mtu akikwambia sikutaki basi sikutaki, nenda kafikiri, ita wazee waelekeze. Kama hajataka, mimi nishakwambia sikutaki, sikutaki, sikutaki. Wenzetu roho zao zinaweza zikachukua maamuzi yoyote tofauti na sisi wanaume. Kwa hivyo katika kipindi hicho kwanza, ima unaweza ukamwambia akabaki nyumbani, hata wazee unaweza ukawashirikisha, bado hakuwa tayari, tuachane kwa wema. Shafahamu? Haoni tabu kukuingiza katika jeneza ukaswaliwa hivyo. Shafahamu eh? Ya Rabbi, tuongoze katika toa zako, tusamehe makosa yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.